Selina mwanangu, natamani sana nikusaidie, ila wewe sio mtoto wa shangazi yangu wala wa kakaangu. Alafu kibaya zaidi, familia yako haitaki kunipa ushirikiano katika kukusaidia wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende nyumbani, maana unaweza ukapata matatizo hapa.
Hapana, siwezi tena kurudi nyumbani.
Kwa nini huwezi kurudi nyumbani wakati kule ni kwenu?
Mimi kule nyumbani nateseka, nikirudi yule mama ataniua.
Mama yako anakutesa. Je, ulishawahi kumwambia baba yako kwamba mama yako anakutesa?
Natamani kumwambia baba, lakini naogopa.
Selina mwanangu, jitahidi sana umwambie baba yako, huenda anaweza kukusaidia. We bado ni mdogo sana, inabidi uwe chini ya uangalizi wa wazazi wako. Unanielewa mwanangu?
Hapana mama, naomba niishi hapa hapa.
Nini hiyo? Hilo ni shuka la Mmasai. Yaani huo ni mwanzo tu. Fanya kazi yako kwa uweledi. Yaani ukifanya kazi kama ninavyohitaji mimi, nitakupa zaidi ya hiyo. Hakikisha yule binti hapati kazi sehemu yoyote. Tumeelewana kipengele hiko?
Sawa sister, nimekuelewa. Nitafanya jinsi unavyotaka wewe. Na kwa jinsi nilivyompiga yule bosi wake mkwala, sidhani kama naweza kufanya kazi pale.
Hakikisha asipate hata kazi ya kuzoa mavi wala kucheza na mtoto. Nataka yule binti ateseke.
Well.
Hivi we dada, ulivyojiona tasa uzai ukaamua sasa uingie mtaani uibe watoto watu uje uishi nawe. Hivi hujui vituo vya watoto yatima vimewekewa kina nani? Vimewekewa watu kama nyie mlokuwa vimanumanu shuleni, hamkai mkasoma mkatulia. Lakini mliona bora mle chipsi na mtoe mimba za walimu, leo mnasumbua watu. Mmeamua sasa muingie mtaani mtupe ekaeka tulozana vizazi vyetu mjini. We mbwa naye. Kwa hiyo kulala haikutosha, umeamua uweke makazi, si ndio? Ili babako akirudi kule unipe ekaeka mimi ya kujibu maswali kama nipo mahakamani. Wewe mtoto unanitafuta nini kwani?
We dada, samahani, stop kati tatu. Kweli nyani haoni kunduli lake. Hivi wewe, yani baada ya kunishukuru mwanao ametangatanga usiku, nimeweza kumsaidia, amelala usiku mzima kwangu. Na juu ya hapo nilikuja asubuhi kwako kukuambia kuhusu mwanao ukanijibu majibu ya shombo.
Hivi hata huoni chembe ya aibu?
Nilikuomba hifadhi au nilikufuata ngakwambia mwanangu akizurura usiku naomba mchukue mlaze ndani kwako? Nilikufuata? Si shobo zako? Ulitumwa? Ha? We dada vipi? Afu nilishakwambia mimi na familia yangu naomba utukome. Huyu mtoto huyu naomba iwe mwanzo na mwisho. Ukimwona uko mtaani naomba umuone kama kituo cha polisi na kutaka ulete shobo ujifanye mama bora. Mama bora, mbona una mtoto wako? Nyo, wewe mbwa nyanyuka twende.
Mama saidie, sitaki kwenda. Ataniua huyu.
Nyanyuka twende usiniangalie.
Mama saidie, mama saidie, mama saidie.
Hivi huyu dada, hivi ni kweli alimzaa mtoto au alipewa tu amlee? Maana ni mama gani ambaye anaweza akamfanyia mwanae hivyo kweli?
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu.
Nanisikitisha sana.
Madam, ndo mazingira gani hayo? Nimefanya nawe mishe nyingi sana madam. Hela yako ni buku mbili buku jelo. Ukinipa sana hela imezidi ni hela ya mchele tu. Leo nakuja kumpa dogo janja bukuteni, mimi naangalia hivi kweli madam? Maana yake mimi ulikuwa unanichukulia poa, si ndio hivyo? Afu dogo janja mwenyewe mishe hizi nimemfundisha mimi. Afu nakuja kumchukua unampa kitengo. Na maana dogo janja unanigeuka sio? Dogo na unanichola mimi namna gani? Mimi nakosa unga geto pale, kumbe unakuja kupiga mishe zako huko, unanigeuka kwa madam, unachukua mazingira, afu mimi naonekana boya mtaani, sio? Baridi. Kwa madam ndio hivyo umechukulia poa, sio?
Kwa kazi gani unaifanya wewe? Ungekuwa unafanya kazi nzuri ningempa huyo kazi. Wewe huna tofauti na AI tu. Mimi nakuona kama unazalisha majambazi kuvaa vazi lao. Ungekuwa umefanya kazi kama ninavyotaka mimi, ningekupa zaidi ya hiyo. Mtoto wa kike vile anakukimbia kimbia unashindwa kumkamata. Utaweza mwanaume mwenzio?
Ah, madam, mnaanza kunifananisha na AI. Kwa mimi wa kueditiwa sio? Oh madam, hapa penyewe na hapa ipo. Si umeona? Yaani mimi hapa napiga miguu yote. Ukija kwa punch bag hapa ukai, ukija mkononi ninalo, alafu kuja hapa tena na hapa alipo. Alafu dakika ya mwisho nani unanitoa kwenye mchongo kwa ajili ya huyo dogo janja. Kwa kuwa madam umeamua kunigeuka, hamna noma. Mimi nitaishi kibabe, lakini michongo yako yote mimi naizika. Michongo yako yote mimi naiharibu. Ubaya ubaya.
Wewe usinitishe wewe. Ukitaka kuijua rangi yangu ya pili, haribu mchongo wangu. Utakuja kujua kwa nini sinenepi. Mimi nina roho mbaya wewe. Yaani nitakufanya kitu kibaya. Wewe. Nadhani hujanijua wewe.
Baridi barafu. Dogo janja, isikilize babu. Oh dogo, umeamua kunimwagia ugali wangu sio? Dogo umekuwa panya. Sasa sikia dogo, nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo mtu ambaye nimewahi kuchinja ng'ombe peke yangu. Nakwambiaje, hii haishi mpaka iishi. Umesikia? Kwa madam, macho macho.
Huyu vipi huyu? Achana naye yule, liache liende. Limeshindwa kazi ndogo tu ambayo niliokupa wewe. Wewe fanya kazi. Na hakikisha utapata pesa. Sijui tumeelewana kipengele hiko?
Poa.
Naomba unisamehe sana leo kwa kutokufika kazini. Dadangu alikuwa anaumwa sana, hivyo na ndio maana sijafika leo. Naomba unisamehe sana.
Ni bora tu hujaja, maana sihitaji tena kufanya kazi na wewe, kwa sababu kaka yako hahitaji ufanye kazi kwangu.
Mbona unanichanganya? Nashindwa kuelewa. Mimi sina kaka. Huyo kaka unayemzungumzia hapa ni kaka yupi?
Jana nimekutana naye, kanitisha vya kutosha, kasema usifanye tena kazi kwangu. Kwa hiyo usiniharibie kazi yangu, sawa?
Hapana bosi, naomba usinifanyie hivyo. Mi najua tu hao ni watu ambao hawataki mafanikio yangu. Naomba usinifanyie hivyo bosi wangu.
Tafuta sehemu nyingine ya kufanya kazi, lakini sio kwenye ofisi yangu.
Nilizaliwa kutafuta upendo, nikakutana na maumivu. Kila alfajiri naamka na machozi badala ya tabasamu. Nyumba niliyoamini ni salama imegeuka gereza la moyo.
Wewe umefuata nini hapa?
Emi, naomba nisikilize kwa makini nikwambie aliyonikuta. Wakati nipo njiani nikawa nimefikiria sana kuwa nimekukosea sehemu kubwa sana. Nafsi yangu ikawa imenisuta, nikaamua nirudi nije nikuombe msamaha. Tuendelee na maisha yetu. Alafu shemu akija nitamwambia kule kodi nilisahau kuwa imeisha, kwa hiyo sina pa kufikia. Niendelee kukaa hapa ili mazingira yangu yakishakaa sawa nitaondoka. Naomba nielewe tu.
Hivyo unaona mimi mtoto mdogo eh? Kunifanya kama toi. Wewe uliondoka kwa dharau hapa. Umenikebei, ukaniletea kibesi, afu saizi eti nimerudi, nilikukosea, kodi imeisha. Mimi vinanihusu nini hivyo?
Lakini Emi, mimi naenda wapi sasa? Eh?
Sasa sikia, mi kwa mtu aliyenikosea siwezi kumsamehe kirahisi. Ulisema unaondoka. Naomba ondoka.
Lakini Emi na wewe. Mimi sina pa kwenda, lakini nimekwambia.
Wewe. Naomba ondoka, nenda ulipokuwa unaenda. Ondoka wewe, sije kulalua na hivi. Ondoka. Wewe mbwa, ingia. Ingia. Wewe.
Samani.
Bila samahani.
Baba Selina, hivi Selina ni mwanao au ulimuokota?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kama mzazi, uliwezaje kupata usingizi ingali hujui mwanao amelala wapi?
Wewe unaongea kuhusu nini? Unawezaje kuniambia mwanangu hajalala nyumbani wakati mimi najua mwanangu amelala nyumbani?
Acha nikuambie ukweli. Mwanao Selina alifika usiku mmoja kwangu akiwa analia sana, na kwa bahati nzuri nikamstiri, hakutaka hata kwenda nyumbani kwao hiyo siku. Ndiyo, ilipofika asubuhi nikaona niende kwako, kwa maana hata mwanao kwenda alikuwa hataki. Nilipofika pale nilikutana na mke wako, alinijibu majibu ya shombo sana. Nilienda hadi kwa kaka yako pia, ila naye alinifukuza kama mbwa. Mke wako alifika hadi hapa kwangu kuja kumchukua mwanae Selina, alimbuluza kama mbwa vile. Hivi wewe kama mzazi, babake Selina, unaishije na mke wako pale nyumbani? Na huyu mtoto ni wa kwako kweli?
Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Alafu dada, unajua kuna njia nyingi za kumtongoza mtu eh? Kama ulikuwa unataka kunitongoza mimi au kuniambia jambo lingine lolote, usingeshirikisha familia yangu. Wewe unawezaje kuijua familia yangu ikiwa huishi kwangu? Hem, nisikilize na kuheshimu. Na kuheshimu ndio maana nimesimama hapa. Lakini swala la kuigusa familia yangu naomba ukome. Hivi inawezekanaje mwanangu alale kwako na mimi nisijue? Mbona jitoa akili wewe? Yaani umenisimamisha hapa nikajua labda tunaongea kitu chenye msingi, kitu chenye point. Unaniongelea upumbavu kama huo? Usije ukarudia tena. Shwaini wewe.
Ooh.
Leo akirudi mwambie kwamba mama yako anakutesa. We, nataka kufa mimi? Mimi nakushauri rafiki yangu, ukimwambia baba yako, mama yako atakuwa akutesa tena. Usirudie kusema hivyo, mama akisikia atakunyonga. Mwambie leo akirudi, sawa rafiki yangu? Haya, tucheze.
Kasuku, ni wewe? Bado upo hai?
Ulifikiri nitakufa? Mchawi mkubwa wewe, muangalie macho yake.
Unajua Kasuku, kwanza naomba unisamehe. Unajua kwa tukio lililotokea pale, damu zinakutoka mdomoni. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu anatokwa na damu mdomoni bila sababu. Kwa kweli nikashindwa kuvumilia. Ikabidi nikimbie, lakini sikukukimbia kwa nia mbaya. Nilikimbia kwenda kuita watu ili tuje tukusaidie. Cha ajabu sijakukuta. Nikajua labda utakuwa umebebwa labda na wanyama wakali, kwa sababu ile pori lina wanyama wakali.
Nisikilize we Mbute, utakaponiona sehemu yoyote nipite kama unijui, kama hujawahi kuniona hata siku moja, sawa?
Lakini Kasuku.
Lakini nini? Kama uliweza kunikimbia katika hali ile ilonikuta siku ile, utaweza kunisaidia kweli nikikuchukua nikaenda kuishi na wewe? Hmm? Hapana, kwa kweli Mbute.
Sasa mambo ya kuishi mimi na wewe yameingilianaje na tatizo hili? Mimi nimekwambia nilienda kutafuta msaada ili tuje tukusaidie. Unaniambia tena nilikukimbia. Sasa nikukimbia ulikuwa na ugomvi gani na mimi? Hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Eh? Njoo basi usiwe hivyo.
Ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia. Nimesimama gizani, sina wa kunishika.
Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu. Mama wa kambo.
We Selina, wewe una shida gani? Kwa nini umekuja kukaa huku nyuma na isitoshe unalia? Una shida gani?
Niache baba. Wewe hujali kuhusu mimi. Ninachotaka unipeleke kwa mama yangu.
Selina, wewe si nimeshakwambia kuhusu swala la mama yako? Kwani hapa si unaishi na mama yako? Ni mama yako yupi unayemhitaji wewe?
Wewe sio mama yangu, ananitesa.
Anakutesa?
He Mungu wangu, unione, nifute machozi yangu, nipe nguvu ya kuvumilia mpaka siku ya furaha ifike. Naamini ipo siku nitacheka tena kwa furaha, maumivu yote yataisha na moyo wangu utapona. Mama.